Anajisikia sana Alikiba. Anajisikia sana Alikiba. Tofauti na zamani. Jamaa malaya sana huyo. Huyu jamaa au jamaa malaya sana. Yaani hapo mna kitu cha kupinga ndugu yangu. Yaani hapo moja kwa moja Zuchu ndo anachukua nafasi hiyo. Kwa sababu mimi Harmonize nilikuwa namjua mimi Harmonize wa kipindi cha Iola, Harmonize wa kipindi cha Bado, Harmonize wa kipindi cha WCB na sasa hivi ni tofauti. Naweza nikasema kwamba anaimba lakini Diamond Platinumz da.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Okay, sawa. Labda tuweze kujua pia kwamba kwa upande wa Harmonize, unadhani ni kwamba ni mtu gani ambaye anafaa kupambanishwa naye ama Harmonize anafaa kulinganishwa naye kulingana na soko lililopo kwa sasa? Tusiangalie ile kwamba huyu ni wa kitambo au la, ila tuangalie soko la muziki wa Bongo Flava kwa sasa. Je, Harmonize anafaa kulinganishwa na nani
Yaani kuzungumzia soko la sasa hivi Harmonize kulinganishwa. Da, yani sasa hivi naweza nikasema labda Harmonize anaweza akalinganishwa msanii wa ndani au wa nje.
wa ndani?
Kwa msanii wa ndani Harmonize kama Harmonize tuwalinganishe tu na kina Rayvanny. Hapo tunaweza ikawa sawa kina Rayvanny tumuunganishe tuwashindanishe Harmonize labda na Rayvanny. Harmonize sana sana ni Rayvanny kwa sababu ukizungumzia Harmonize show anajaza. Rayvanny naye show anajaza. Kwa hiyo kwamba Harmonize na base kubwa ya watu na Rayvanny ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye kushindanishana naye sana sana naweza nikasema ni Rayvanny, lakini sana sana Harmonize tunamuona kwamba anakuwa ana trend sana kutokana na tabia ambazo kama Diamond ambazo alikuwa nazo. Na ndio maana tunamuona Harmonize kwamba ana trend mitandaoni kwa sababu tabia hizo amechukua kwa kakake au kwa babake. Kwa hiyo ni hivyo.
Harmonize aliweza kuandika ujumbe fulani kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anashauri wasanii waweze kutumia lugha ya English mradi kuweza kufikisha mziki wao mbali zaidi. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili jambo?
Ukizungumzia lugha ya Kiingereza kwamba lugha ya Kiingereza toka zamani mbona wasanii wanatumia lugha ya Kiingereza? Yaani lugha ya Kiingereza naweza nikasema kwamba wasanii wa zamani ukiachana na kina Diamond Platinumz, wasanii wa zamani nazungumzia kina TID, kina hawa Professor J, kina nani walikuwa wanatumia sana lugha za Kiingereza. Sasa sijajua yeye kwa upande wake yani kwamba ndo ukiimba uimbe Kiingereza tu, hapana. Mimi nadhani mziki sio maneno. Mziki ni melody ambayo hiyo melody inaweza kumfanya mtu akasikia mziki na akacheza japokuwa hajui nini kilichoimbwa. Kwa hiyo ukiangalia asilimia nyingi sana ndio maana tunazungumzia pale pale. Mfano namba moja ni Diamond Platinumz. Diamond Platinumz yani anaimba mziki Kiingereza na Kiswahili anakichanganyia. Lakini mtu apagawi na maneno, mtu anapagawa na mdundo wa mziki, anapagawa na melody. Ni hivyo. Kwa hiyo mtu mziki mzuri siku zote sio kwa kuongea eti Kiingereza. Hapana, mziki mzuri bwana unajulikana tu kama mziki mzuri. Midundo tu. Ndio maana maproducer sasa hivi, kila producer sasa hivi anakuwa mkali kutokana na midundo. Wewe kuna muziki inapigwa hapa Tanzania tunaruka katika maklabu, muziki ya Kinigeria hatujui imeimbwa na inaimbwa Kiingereza lakini hatuelewi na tunaruka tu midundo. Kwa hiyo ni hivyo. Hapo nadhani kabugi.
Okay, sawa. Kwa kumalizia malizia na kuoga na maswali yangu mawili matatu tu ambayo kiukweli nataka Watanzania ambao wanaangalia King Po TV waweze kuelewa. E bwana, labda kwa kumalizia malizia kwa upande wako wewe, tuchukulie umewekewa wadada wawili mbele yako, hapa Ruby, hapa Zuchu, pale umewekewa mwanadada Angela TZ. Wewe utamchagua nani?
Yaani hapo mna kitu cha kupinga ndugu yangu. Yaani hapo moja kwa moja Zuchu ndo anachukua nafasi hiyo hapo.
Kwa nini unasema baba Zuchu? Kuna sababu zipi za kwa upande wa Zuchu kwenda kumchagua?
Kwa sasa hivi hakuna yani kwa sasa hivi hakuna mtu yani msanii wa kike umshindanishe na Zuchu hakuna. Kwa sababu Zuchu sasa hivi ana vigezo vyote. Alafu udhaifu wa wasanii wengine tunaujua. Udhaifu wa wasanii wengine tunaujua kwamba yani kwamba hawamuwezi Zuchu. Yeah.
Okay, labda tukirudi katika upande wa wasanii na tukianza moja kwa moja na Harmonize. Kwa kumalizia malizia, labda ungependa kumwambia jambo gani kwa upande wa Harmonize?
Watu wanasemaga Harmonize ni mshamba. Yaani Harmonize anaweza akasema kwamba ni mshamba, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema mimi naweza nikasema ni mshamba kweli. Harmonize ni mshamba. Kwa sababu ushamba wake kwamba hana target.
Katika usanii. Yaani muda mwingine naweza nikasema ni mnafiki. Ni hivyo kwa sababu vitu vinajionyesha, muda mwingine anazingua. Harmonize anazingua sana.
Okay, na mimi nataka nitembee kwenye listi ile ya watu ambao ulinitajia mwanzoni, ya wasanii ambao ulinitajia mwanzoni kwamba Alikiba, Diamond, lakini pia Harmonize. Harmonize tayari ushaweza kumuelezea kwa kumalizia malizia. Anyway, twende pia kwa upande wa Alikiba.
Anajisikia sana Alikiba. Alikiba anajisikia. Yaani Alikiba yani ana ule umimi, yani ukimwona wale unaweza kusema ah, Alikiba nini? Yaani kwamba Alikiba yani kwamba anajiona afu anajisikia. Yeah, hata ukimuona akiwa katika mpira ama nini, yani utamuona tu.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia Alikiba?
Abadilishe lifestyle yake ya usanii. Hivyo.
Okay, na tukimalizia sasa mwisho kabisa, Diamond Platinumz, una lipi la kumwambia?
Jamaa malaya sana huyo. Huyu jamaa au jamaa malaya sana Diamond Platinumz. Da. Yaani kama una kinani chako kidimu chako alafu ndo anakutana na ule Mnyamwezi, ndugu yangu umeisha. Hivyo anafanya vizuri, ila jamaa huyu akitaka kitu kwa sasa hivi sidhani kama anaweza akakikosa. Ila aache ujinga.
Kwa kikubwa Diamond Platinumz.
Aache umalaya. Ni hivyo yani.
Lingine labda kumalizia kwa Diamond Platinumz.
Au kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba mimi kuna kitu ambacho nilikisikia au niliona na hata mwenyewe aliojiwa kuhusu faza wake, lakini kwamba yani katika interview aliohojiwa kuongea vibaya sana, ila angempa tu moyo yule mzee. Yeah, kwamba ni hivyo, mzazi ni mzazi, hata kama kwamba alikuwa kukubali fresh, na nisingependa hata akaja akabadilisha jina lake aseme aitwe Nyange wala nini, kwa sababu hata ukiangalia katika vyeti vyake vya shule vya hospitali jina la mzee wake yule yule. Kwa vitu vingine haya mambo ni ya kidunia tu.
Umeweza kuona Harmonize kaweza kumtoa msanii wa kike ambaye ni Angela TZ, na una lolote la kuzungumza kwamba ni mapema sana au ilitakiwa tulizwe tulizwe kama ambavyo unazungumzia?
Da, kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba ni mapema na sina uhakika kwamba yule ndo msanii kabisa ndo amemsajili kwamba yupo katika kikosi chake cha Konde Gang, sina uhakika huo, ila nimeona video na nimeona anamposti anampa promo, lakini kama kweli ndo yupo katika iko kikosi chake, yani kwamba mapema tena kawai. Ndio maana pale kauli ya mara kwanza nimeongea uongozi unaweza ukamwangusha, ila kama hayupo anampa tu labda support ni sahihi, lakini nikisema kwamba ndo awe katika kikosi chake ndo yani ndo msanii wake ni mapema, kwa sababu piga mahesabu kuna Ibra hapo. Ukiachana na Ibra kuna wale wakina nani hawa wakina Kili hao. Ukiachana na kina Kili ndo kama hivyo, kuna huyo mwingine bado yeye mwenyewe anahitaji support kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, lazima uongozi wakae makini, wajue wanafanya nini.
Okay, hapo hapo umegusia sehemu moja nyeti sana ya wasanii ambao hata mwenyewe pia kwa majina yao uliweza kuwasahau ambao ni Killy na Chidi. Watu wameweza kusubiria kwa hamu kuweza kuona ujio wa watu hawa wasanii ambao ni Killy na Chidi kwa hamu sana, lakini mpaka leo tumeona kwamba hawajatolewa na ifahamike kwamba wametoka kwa Ali Saleh Kiba. Je, unadhani kwamba kuna ishara yoyote ambayo Harmonize kaweza kupewa kwamba kutoka kwa Alikiba kwenda kwa Harmonize, labda kuna kitu chochote kile ambacho Harmonize kaweza kuambiwa?
Kiupande mwingine naweza nikasema kwamba alivyokuwa kimya kuhusu hao wasanii ikawa vizuri zaidi, kwa sababu walivyoenda kule gumzo mtandaoni lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo walivyokuwa kimya sasa hivi kwamba hata mimi mwenyewe nimetaka kuongea lakini nimewasahau. Kwa sasa wakija kuachia vitu vyao kwamba tutakuwa na attention kwamba hey, wamerudi na kitu gani kipya. Hivyo ndio inavyotakiwa, kwa sababu wamechukua wamewasaini, lakini wapo kimya, lakini nadhani wanakuwa wanapika vitu vyao huko studio na vitu vingine. Nadhani kwamba watakuja tu kwa upeo mzuri zaidi, tutakasikiza nyimbo zao nzuri, ila ndio hivyo, muziki ni target, kila mtu awe makini katika utoaji wake wa wasanii. Ndio maana hata ukizungumzia masuala ya WCB au na wasanii wengine, kwa sababu sasa hivi tukizungumzia lebo kubwa Kiafrika ni WCB, na wasanii wote wa WCB kwamba wanajielewa. Ukiacha na kujielewa ni kwamba wapo chini ya uongozi, afu uongozi ni mkali, na maana hata kama Diamond yeye ana kauli ya kuongea juu ya wasanii wake au juu ya nini, lakini kuna Wenye kauli zaidi ndio tunazungumzia viongozi. Yeah.
Okay, kuna swala moja anasema kwamba endapo kama unamkosea mzazi wako huenda ukamfanyia jambo baya, kwamba kuna radhi. Sasa katika kuondoka kwa wasanii hao wawili ambao ni Chidi na Killy kutoka kwa Alikiba, hawakuondoka kwa wema jinsi ambavyo inasemekana. Hudhani kwamba ukimya ambao wao wamekaa, yani mpaka watu na wasahau, hudhani kwamba huenda ni radhi kutoka kwa Alikiba?
Hapana, sio kweli, eti sio lazi, amna, kwa sababu nilivyo wale kutoka kwao naweza nikasema kwamba walimfesi kabisa Alikiba, kwa sababu nimesikiliza katika media na nimeona hivi kwamba walimfesi kabisa kwamba blaza 1 2 3, blaza akasema freshi, sio kesi, na wao wakaamua kuposti kwamba tayari sasa hivi mimi na mwenzangu kwamba tupo uongozi wa tulikopo zamani, kwa sasa hivi tupo na maisha mengine. Kwa ni hivyo, hata Alikiba mwenyewe nadhani aliojiwa akasema kwamba alinifesi wakaniambia. Kwa hiyo ni hivyo, kwa ukimya wao ni sasa sijui kuna management yao sasa, lakini kwa ukimya wao kama ukimya wao inawezekana ukimya wa kuzaa matunda. Yeah.
Kuna sakata ambalo linaendelea sasa kupitia mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram. Tumeweza kuona Harmonize kupata mpenzi mpya, hapa namzungumzia Kajala Masanja. Vipi kwa upande wako, ukiwa kama moja kati ya wadau wakubwa sana kufuatilia mziki lakini pia na wasanii wenyewe, unadhani kwamba kapo hii iko njema kweli?
Kwa sasa hivi, karne ya sasa hivi ndugu yangu, mapenzi hayana ukubwa wala udogo. Kwa sasa hivi, yani ndio maana hata katika vitabu vya dini tuliandikiwa kwamba watakuja manabii wa uongo, na sasa hivi tunashuhudia kwamba manabii wapo wa uongo. Kwa hiyo na ukizungumzia ni dunia sasa hivi imekuwa hii chini juu, yani ni kwamba imebadilika. Sasa hivi kuna wanaume wanajifanya nao kama wanawake na kuna wanawake nao wanajifanya kama wanaume. Kwa hiyo kuzungumzia yani kwa sasa hivi kwa machoni tunaona kwamba mtu mdogo anakuwa kimahusiano na mama au ni hivyo tuliziana ni umri, tunachukulia ni kawaida kwa sababu sasa hivi dunia ishabadilika. Kwa hiyo kilichobaki ni kuombeana tu Mungu tupate mwisho mzuri. Yeah. Kwa hiyo kwa Harmonize kuwa na Kajala kwa upande wangu naweza nikasema kwamba si nzuri na si mbaya. Kama wana malengo mazuri basi ikawa uzuri, lakini kama ndo hivyo tena kiki za mitandaoni ndo baadaye kama mmechora mitatu mwisho wa siku ndo hapo sasa mwendo kuanza kuhangaika kuchafua miili kuifutafuta tena, ndo hivyo ndugu yangu.
Tukirudi hapo kwenye tattoo, umezungumza jambo la msingi sana. Nataka niweze kujua jambo fulani hivi kutoka kwako kwamba kuchora tattoo ni ishara njema katika mapenzi, kwamba ili uweze kuonesha upendo wa dhati lazima umchore tattoo mpenzi wako.
Mimi kwa upande wangu bwana, ninavyojua kuhusu masuala ya tattoo si ishara kwamba kusema eti ndo nampenda sana. Hapana, ila tattoo unaona kitu kama ni kumbukumbu. Unapochora kitu chochote kile au unapokuwa na ishara ya kitu chochote ni kumbukumbu kwamba nishawahi kufanya kitu hiki. Kwa hiyo kumchora mtu tattoo au kuchora tattoo, unachora tattoo kwa maana. Kwa hiyo kuchora tattoo ya mtu wake ni kwamba nipo na huyu mtu na ndio maana akachora tattoo. Ina maana sasa akija kugombana anaweza akasema kwamba kumbukumbu yangu nilichora tattoo kwamba nilikuwa na mtu fulani. Kwa hiyo ni hivyo, lakini siwezi nikisema kwamba ndo tunapendana sana au ndo mapenzi yamekulia kisa nachora tattoo. Tattoo ni kumbukumbu tu. Wamejiona wenyewe kwamba yani ni kumbukumbu gani ya kuweka ni tattoo. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, kuna rumors pia zinaendelea mitandaoni kwamba baadhi ya watu wanakuwa wanatumwa na Diamond Platinumz kuweza kuchafua jina la Harmonize. Wewe kwa upande wako unalionaje hili jambo, kwamba ni kweli kuna watu ambao wametumwa wanatumwa na Diamond Platinumz kwenda kuchafua jina la Harmonize?
Au kwa upande wangu mimi sina uhakika. Sina uhakika na sina ushahidi. Kwa sababu ukija katika masuala ya muziki ni fitina fitina nyingi sana zinakuwepo, ili mradi mtu kukutoa tu kwenye njia. Kwa hiyo inawezekana amewatuma, inawezekana asiwatume, isipokuwa tu sasa hivi unaona kabisa kwamba media imekuwa kubwa na watu kila mtu anaongea kitu chake chochote kile anachoamua. Hata mwenyewe sasa hivi unaweza ukaongea hapa, oh sijui hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba wanaweza kutumwa na wasiweze kutumwa. Ni watu ambao labda tofauti, unakuta mtu mwingine anajituma yeye mwenyewe tu kuongea 1 2 3, lakini hakutumwa. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo tu. Kwa hiyo mtu mwingine kwamba ukikubali kile kitu Unakuwa unaogopa, unatoka nje ya reli, unashindwa kufanya vitu vyako vya maana, unawaza vitu vingine, kumbe mwenzako hayupo hivyo, mwenzako anazidi kupaa juu na wewe hangaika, fanya mambo yako nawe upae juu. Kuhusu mambo mengine ya mashabiki tuacheni wenyewe, si wenyewe mashabiki tunaongea ongea tu ili mradi yani.